Sasa nilikuwa naomba tu kumuuliza Mheshimiwa Zitto Kabwe kwamba mwanzoni tulikuwa tunaona juhudi zake sana na tulikuwa tunazipenda sana juhudi zake, lakini tangu waungane na CCM kule Zanzibar tunaona kama amemute mapambano. Sasa mimi nilikuwa naomba kusikia kutoka kwake, kwa vile leo yupo, atuambie kwamba yeye kama kiongozi wa ACT Wazalendo ana mkakati gani katika kuunga juhudi hizi ambazo zinaendelea, kwa sababu yale mambo ya kuungana wa Zanzibar katika hiyo serikali ya tuseme ya kitaifa, yale ni ya Zanzibar na tunayaheshimu, lakini nafikiri ACT Wazalendo iko Zanzibar, lakini iko pia bara. Kwa hiyo tunaomba atupe msimamo wake kwamba je, ni kwamba tuamini kwamba baada ya kuna ule msemo wa kusema kwamba wengine wakipewa pipi wanajimute. Je, ana mkakati gani au tuelewe kwamba amejimute baada ya kupewa pipi na CCM? Mimi naweza kutumia hilo neno kwa sababu inanisikitisha kumuona amejimute. Mi simuoni kabisa akipambana kama mwanzoni ambapo tulikuwa tunamuona akiwa yeye kina Mheshimiwa Mbowe, kina Mheshimiwa Lissu, kina wote hao niliowataja mwanzoni na wengine wote wote.
Mbona siku hizi huongei? I don't think kama Anna is right, lakini inawezekana she is right, inawezekana. So I will reflect on that. I take it as an opinion ya kuitazama na kuifanyia kazi, lakini I believe kuwa ninafanya kile ambacho nachoweza kifanya kwa njia ambayo naiona inafaa kwa manufaa ya nchi.
Ndiyo.
Ndoto yangu mimi ni kuona kwamba tunarudi kwenye route yetu, path yetu tulikuwa tunapita ya demokrasia, na vile vile huwezi kutegemea the same approach I took against Magufuli ndio the same approach I took against Samia. These are two different people, wana different styles na handling zake lazima ziwe tofauti, na the most important thing ni namna gani ambavyo tunaweza kuachieve kile ambacho kimekuwa kikipiganiwa miaka yote, kuwa na demokrasia katika nchi yetu. Tuandike katiba ya wananchi ambayo ndani yake ina tume huru ya uchaguzi na viongozi wanaowajibika, ili nchi yetu hii nzuri tuweze kuipeleka mbele kwa faida yetu na ya vizazi vyetu, na ninaamini kwamba ni kazi ambayo inawezekana.
Sawa.
Kuna swali lilikuwa nasema kwamba nilisema Konde ni papo, kwa hiyo ile swala la kupewa au kutokupewa, kwa hiyo kama mtu alikunyang'anya akakupa, kwa hiyo umepewa, nadhani ni semantics tu, na ni muhimu sana kuwa makini kwamba opinion ni opinion, sio fact. Unapojaribu kuifanya opinion iwe ni fact au ionekane ni fact, tunakuwa tunakosea, na kwa vyovyote vile opinion yoyote ile inapaswa kuheshimika. Kwa hiyo mimi si accuse mtu yoyote ambaye labda kwa opinion yake anaona kwamba tumepewa, lakini asiifanye kuwa ni fact, kwa sababu it is just an opinion. Na sisi ambao tuko ACT na tumefuatilia mchakato, tumefanyia kazi problem ya Konde iliyotokea mwanzo, tunajua nini ambacho tulifanya na wanachama wetu wanajua nini ambacho tulifanya. Na uchaguzi wa Konde haukurudiwa kwa sababu CCM walipenda kurudia ule uchaguzi, kwa sababu hakuna mtu aliyekufa au mtu aliyefukuzwa bungeni. Uchaguzi wa Konde umerudiwa kwa sababu tulikataa uchaguzi ulioporwa wa mwezi Julai, na sasa uchaguzi umefanyika, na sisi tunaamini kwamba sio Konde tu, Majimbo mengine yote 18 ya Pemba na majimbo takriban 9 ya Unguja ni majimbo ambayo ni ya ACT. Kwa hiyo yani wala hilo halina mjadala kwenye. Sasa swala la kujua historia, mimi nafahamu kwamba ndugu yangu Lissu ni msomi mzuri, an avid reader, anasoma sana, sio tu historia ya Zanzibar. Tundu anajua historia ya nchi nyingi ya bara la Afrika na kadhalika. Kwa hiyo hata niliposema kwamba kuna changamoto ya Watanganyika kutojua siasa za Zanzibar, sio Watanganyika wote 100%. Kuna baadhi ambao wanajua siasa. Mimi naizungumza ni Mtanganyika. Kwa hiyo ninaposema ukiassume kwamba ni wote, maanake ni kwamba I am inclusive, I am not. Lakini how many Lissus do you have? How many? You have only one Tundu Lissu. So Lissu knows and everybody knows, no, he knows. Like it doesn't mean kwamba Lissu kujua basi ndio Watanganyika wote wamejua, kwamba yeye anajua kwa niaba ya Watanganyika wote. Hapana. Nakuwa ni kama ile hadithi ya watu wa Mara wa kule Uzanaki walikuwa wanataniwa wakiambiwa waende shule, wanasema si tusome nini, Nyerere ameshatusomea. Ndio hilo kwamba sasa Lissu anajua siasa za Zanzibar, sisi wengine tujue ni hapana. Everybody is supposed to know, na ni muhimu kama nilivyosema hapo awali kuelewa context na kutazama mambo kutokana na context na kutochukulia mambo kwa juu juu kama jinsi ambavyo Watanzania wengi tunapenda kuchukulia mambo kwa juu juu. I don't think I will respond to whatever mtu alifanya reference juu ya Shemasi alisema ACT. I will not respond to that kwa sababu yeah, I will not respond to that.
Ah, hamna haja. Ah, no, hamna haja. Yeah. Lakini kulikuwa na anapita alikuuliza kwamba mbona umemute sana.
Yeah. Nakuja, namjibu, nimemweka mwisho, nimemweka mwisho, nimemweka mwisho, yeah.
Haya. Okay, sawa. Okay.
Lakini katika hiyo point nachotaka kusema mimi ni kwamba mimi filosofia yangu inaamini kwamba struggle ni muunganiko wa battles nyingi sana katika vita kubwa, na kuna battles you have to lose in order to win the war. That's what I believe. Kwa hiyo sioni struggle kama ni kamba iliyonyooka kwamba itaenda hivyo, hapana. Na struggle zote ambazo ukizisoma zote zote zote, unaona kwamba kuna nyakati ambayo activist au political activists they lost a battle in order to win a bigger war. Kwa hiyo ni muhimu sana kutazama in that, kwa sababu ni sisi wenyewe tutazame historia yetu ya mfumo wa vyama vingi, inakupa picha ya ni namna gani ambavyo tunapaswa kustruggle ili kuachieve kile ambacho tunataka kukipata, nchi yetu kuwa nchi yenye demokrasia, yenye haki na yenye maendeleo. Na tutazame kutoka 1995 mpaka sasa, wapi tulienda sawa, wapi tulikosea, wapi pa kurekebisha. Tukitaka kwamba tuwe na vile vile ambavyo vilivyokuwa 1995 wakati wa kina Mrema, ndio na sisi tuende nayo hivyo hivyo, tutamalizika kama kina Mrema hivyo hivyo tu. Lakini if you sit down and reflect and learn and recharge, definitely tutaweza kufanya mabadiliko. Na hiyo ndo connection nakuja kwa engineer alivyouliza, approach yetu sisi ACT ya kushiriki chaguzi inaleta vipi pressure kwa serikali? Kama nilivyosema ni kwamba every single election that we participate, tuna document everything. Tuna document na tunasema kwamba hapa kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki, kulikuwa na hiki. When we raise an issue with an evidence, sababu tume document through participation. Tusingeshiriki tusingekuwa tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hiyo kuna aina, inawezekana pressure yake si kubwa kama ya kutokushiriki, lakini ni pressure ambayo inakuwa informed with evidence ambazo zinatokana na documentation, na sisi tunaamini kwamba ni approach ambayo tunaweza tukaenda nayo sawasawa, na ndio maana baada ya ujinga uliofanyika Konde, kwa sababu we had the evidence and we have a seat on the table, we were able to say no We cannot tolerate this. Huu uchaguzi lazima urudie. Tukaambiwa basi mwende mahakamani. Kama no, we hatuendi mahakamani. You just have to take responsibility, get rid of your mbunge, we go back and participate in an election that is free and fair. And that's what we did. Kwa hiyo inawezekana ni in a small way, lakini if you cannot keep a shilling, mzee, you cannot keep a million. So kila hatua inaanza na a step. So si tunaamini kwamba kuna mchango, inawezekana mdogo, lakini kuna mchango going forward katika hizo juhudi ambazo tunafanya. Sasa alienda, I don't know, mdogo wangu ni mwelezeje. Haiwezekani Lyenda ukatupa sisi options. Haiwezekani, huwezi kusema kama eti kuna option mbili ya kuungana na chama tawala au ya kuungana na upinzani. So why do we have multi-parties then? Why? Is there a reason of having multi-party? There is no only two option. Unaweza kuwa na option ya kuungana na chama tawala au kuungana na chama cha upinzani au kutokuungana na yeyote. There is that option. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kuna option mbili. Tuna with that approach, kwa mfano chama ambacho ulienda ni mwanachama hakikuwa chama kikuu cha upinzani mwaka 2000, hakikuwa chama kikuu cha upinzani mwaka 95. Kwa hiyo wakati ule walikuwa na option ya kuungana na CCM au kuungana na NCCR au kuungana na CCM au kuungana na CUF. No. Hii ni historia. Kuna vyama vimekuwa vyama tawala, vimeanguka, vimekufa. Kuna vyama ambavyo vimekuwa vyama cha tano huko kwenye siasa, kimekuwa mpaka kikawa chama tawala. Kuna vyama ambavyo kimekuwa chama kikubwa kabisa cha utawala cha upinzani, kimeanguka. Kwa hiyo huwezi ukachukulia siasa the way ambavyo Lyenda anachukulia siasa. This is a simplistic way of looking into complex issues. Siasa is a very complex issue. Kwa hiyo the same approach kama Lyenda anavyotushauri, okay, we are advising the same in Zanzibar. Kwa hiyo Chadema iungane na ACT Zanzibar, au sio? Kwa sababu Chadema ni chama cha tatu Zanzibar, kiko chini ya ACT. Kwa hiyo huwezi, yani logic inakukatalia. Logic inataka tuangalie mambo yepi ambayo tunaweza tukaelewana tukayafanya pamoja, mambo yepi ambayo mnapingana mnayapotezea. That is the approach. Respect, respect, respect. Kila mtu ana nafasi kwenye struggle. Respect nafasi ya mtu mwingine. Na comment on Lyenda, just a final kwake, kwamba kuna nchi ambazo zina sport brains na nini. I don't know if he meant kwamba Marekani walimspot Trump au Uingereza walienda kumspot Boris Johnson. Kuna nchi ambazo zina marais wajinga, ni political history ya nchi. In a democracy unaweza ukapata kichaa. The issue ni namna gani institutions zimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuilinda hiyo nchi husika. There is no such a thing of spotting the brains. Now with that approach, maanake ni kwamba alienda anapendekeza kwamba hao waliowataja wenye brains waingie serikalini. So it's not logical. What I think ni kwamba kuwe na freedoms, watu tufanye kazi, wale ambao wanapata majority ya wananchi waunde serikali, wale ambao hawapati majority wasikike in minority. We build a democracy and that's what we should do. So I
Kaka Zitto amesema kwamba kuna namna mbalimbali za mapambano na mimi nakubaliana naye kabisa. Kuna namna za mapambano ambazo ni genuine kabisa. Na kuna namna ya mapambano ya mashirikiano ambayo ni kutumiwa aidha kwa kukubali au kwa kutokujua. Wakati kina Mugabe wako porini wanapambana na utawala wa Ian Smith, Mugabe yuko Mozambique na Zambia, yuko Mozambique, Joshua Nkomo na Zapu wako Zambia na kwingineko. Kulikuwa na wapigania uhuru wengine, na watu waliojiita wapigania uhuru, kina Askofu Abel Muzorewa, sijui kama wengine mnamfahamu, wengine ni vijana, haya mambo mmezaliwa mmekuta nini, mmemkuta Mugabe rais.
Ndio.
Kulikuwa na mpigania uhuru anaitwa Askofu Abel Muzorewa, na kuna mwingine alikuwa mwanzilishi wa ZANU actually, na kiongozi wa kwanza wa ZANU anaitwa Padre Ndabaningi Sithole. Askofu Muzorewa na Padre Ndabaningi Sithole, mambo yalipoanza kuwa magumu kabisa, utawala wa Ian Smith unafunga watu, unatesa watu, unafanya nini, unaua watu. Wale wa askofu na padre tutafute njia nyingine za mapambano. Na njia walioifanya ni kwenda ni kuungana, kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa na huyo mtesi wao. Kabla ya uhuru wa Zimbabwe Aprili mwaka 80 iliundwa serikali ya umoja wa kitaifa na nchi ikabatizwa jina ikaitwa Zimbabwe Rhodesia. Waziri mkuu akiwa Askofu Abel Muzorewa. Sasa wale waliokuwa wanatawala Zimbabwe kabla ya Askofu Abel Muzorewa waliendelea kutawala, ila aliwekwa pale tu ili kuonyesha kwamba hawa walowezi hawa waliokuwa wanatawala wamenyang'anya watu mali, nchi, nini, wameondoka madaraka. Lakini ilikuwa wazi kwamba walikuwa wanatumiwa tu. Kuna ushiriki wa aina hiyo. Kuna ushiriki wa kina Chief Kaiser Matanzima wa Transkei. Wakati Mandela yuko gerezani na ANC mpigwa marufuku, kulikuwa na watu walikuwa wanafanya serikali za umoja wa kitaifa na makaburu. Chief Kaiser Matanzima, kina Chief nani Mangope, wale wa zile vitu vilikuwa vinaitwa Bantustans, Mangosuthu Buthelezi, washirikiana na makaburu. Leo hatuwasikii kwa sababu walikuwa upande usio sahihi wa historia. Walikuwa swept aside na powerful match ya history. Hatuwafahamu, hatuwakumbuki leo. Kina Muzorewa na Ndabaningi Sithole hatuwakumbuki kwa sababu walitupwa kwenye jalala la historia, kwa sababu walichoose kushirikiana na mtesi wao, wakifikiria kwamba watabadilisha fisi kuacha kula nyama wakala majani. Sitaki kusema zaidi juu ya hilo. Kwa Maria, nilitaka nizungumze haya ya tume ya uchaguzi, lakini hukuniuliza hilo, ila
Lakini nataka nilikuwa ndio nikakwambia umalizie, kwa sababu tume huru ya uchaguzi ningependa tu kama unaweza kweli ukaizungumzia, kwa sababu ndio ilikuwa lengo kwamba tume huru itapatikana vipi. Yaani kitu ambacho nimeona frustration nyingi katika kutokea tumeanza, watu wanauliza itapatikana vipi, kwa sababu tume ipo ya sasa hivi. Kusema kwamba tume huru, kuna swali msingi sana ameuliza dada Anna Peter, akasema kwamba je, hawa hawa wabunge ambao sasa hivi wameingia tena kwa njia hizo ambazo tunajua ni kwa ubabe, mnasubiri wawaandikie sheria itakayoruhusu tume huru ya uchaguzi, au kama sio, mnapangaje kupata tume huru ya uchaguzi by 2025?
Asante sana.
Ndio.
Mimi nina miaka 53 sasa hivi, na mwezi Januari nitakuwa na miaka 54, na Nitakapofikisha miaka 54 nitakuwa nimetumia nusu ya umri wangu, nitakuwa nimeitumia katika harakati hizi, nusu, kwa sababu in fact ni zaidi ya nusu, ila nazungumzia nusu kwa sababu mwaka 95 nikiwa na miaka 27 niligombea ubunge kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo half of my adult life nimeitumia kwenye trenches za mapambano haya. Sasa ninafahamu mambo mengi sana ya nchi hii. Nina uzoefu kiasi, nafikiri ni miaka 20 na ngapi, sio haba. Hii kauli kwamba mtaipata lini kabla ya 2025 ni namna ya kupanga ratiba kwenye mambo ambayo huwa hayapatikani kwa ratiba za aina hiyo. Mimi sijui kama itapatikana kabla ya 2025. Ninafahamu inawezekana ikapatikana kabla ya 25. Inawezekana ikapatikana baada ya 25. Inawezekana ikapatikana baada ya 2030. Inawezekana ikapatikana mwaka ujao. Mwezi ujao haiwezekani. Mwaka huu haiwezekani. Muda ni mfupi sana. Lakini nafahamu inaweza ikapatikana kabla ya 2023, inaweza ikapatikana kabla ya 2024, inaweza ikapatikana kabla ya 2025, inaweza ikapatikana baada ya 2025. Itapatikana lini? Jibu lake ni kwamba inategemea mko tayari kupambana kiasi gani. Mko tayari kupambana kiasi gani? Hiyo tu. Mkifikiria collectively.
Collectively.
Kama mko tayari kupambana kweli kweli, itapatikana muda si mrefu. Na muda si, nikisema muda si mrefu, sitaki mniambie lini, kwa sababu hilo jibu sio halipo. Halipo. Anayekuambia itapatikana kabla ya 2025 anakudanganya, kwa sababu hilo swali halina jibu sahihi. Kenya wamepigania safari yao ya katiba mpya ilianza miaka ya 80. Miaka ya 80 mpaka leo, mpaka 2010, 2010 ndio wamepata katiba yao mpya. Na bado kuna mvutano juu ya tume ya uchaguzi, lakini reasonably tume ya uchaguzi ya Kenya ni tume huru sana, na taratibu za kiuchaguzi za Kenya ziko huru sana, huwezi ukalinganisha na hili giza la kwetu. Lakini it took them more than 20 years kuanzia mwaka, nimeandika kwenye kitabu changu mahali, kuanzia siku ambayo mwaka 81 Mzee Jaramogi Oginga Odinga na George Anyona, marehemu George Anyona alikuwa mwanaharakati mkubwa sana Kenya, walipotangaza kwamba wanaunda chama cha upinzani cha Kenya, na kesho yake Moi akatangaza Kenya kuwa nchi ya chama kimoja mwaka 82. Kuanzia wakati huo mpaka wamepata katiba mpya, Hapa walipo iliwachukua at least miaka 28, perhaps more. Na Wakenya ni wapambanaji kweli kweli, wana a very long tradition ya kupambana. Kwa hiyo hili swala la kabla ya 2015 na 25 mtatiana nani matumaini, mtafikiria itapatikana bila kutolewa jasho na damu, halafu mtakuja kuwa disappointed wakati ukifika. Kinachohitajika ni mapambano, pressure, pressure, mobilization. Bila hiyo tutasubiri muda mrefu sana. Itapatikana ultimately. Mimi naamini katika kwamba safari ya historia huwa inacheleweshwa, itacheleweshwa, itacheleweshwa, lakini huwa inafikika tu. Inacheleweshwa kwa kiasi gani inategemea mko tayari kupambana kiasi gani. Kama mnafikiria kwamba njia ya kupata vitu hivi ni kwenda kukaa na kupeana posho na mikutano kwenye mikutano ya msajili wa vyama, then hamtapata katiba mpya kwa wakati unaostahili. Kama mnafikiria kwamba njia ya kupata katiba mpya ni kuingia makubaliano na mtesi wenu bila makubaliano ambayo hayafanyi mabadiliko ya msingi ya kikatiba, ya kisheria, ya kitaasisi. Kama mnaingia kwenye makubaliano hayo mambo hayafanyiki, mmeingia kwenye makubaliano ya kutumiwa tu, kama ambavyo imetokea kila mahali katika historia. Nimetoa mifano ya kina Muzorewa na Ndabaningi Sithole na kina wale wa Afrika ya Kusini. Lakini kama mnapambana kweli kweli, kuna vipindi inafika mnafanya mazungumzo. Ni kweli mnafanya mazungumzo. Mugabe na Nkomo waliunda Patriotic Front kwenda Lancaster House kuzungumza na Ian Smith, kwa sababu kuna mahali mazungumzo yanafanyika, lakini mazungumzo lazima yafanyike on the basis of principle, sio on the basis kwamba na kuingiza serikalini alafu tutazungumza huku ndani. Fanya mabadiliko kwanza, halafu ndio tuzungumze habari ya mimi kuingia serikalini, kwa sababu usipofanya mabadiliko kwanza, mimi nikaingia serikalini, unaniingiza katika tope la serikali, unanichafua, unanishikisha dhambi, halafu usipofanya mabadiliko ya kimsingi baadaye nikitoka nje hakuna atakayenisikiliza tena. Wataniambia ulikuwa umle ndani, ulikuwa unakula unashiba, ulipokea hela zao, unataka nini sasa? Unakuwa compromised, unakuwa discredited. Kwa hiyo kwenye tume huru ya uchaguzi, na sina hakika tuna ufahamu kiasi gani tunapozungumzia tume, manake kuna wengi wetu wanaamini kwamba rais asipoteua wale wajumbe 7 wa tume ya uchaguzi, basi tutakuwa tumepata tume huru. Tatizo letu ni mfumo wa uchaguzi, na nalifanyia utafiti sana, naliandikia kitabu actually hivi ninavyozungumza.
Safi sana.
Nimeshangaa jinsi ambavyo tangu mwaka 95 taarifa za mashirika ya kimataifa, zile wale waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje ya nchi tangu mwaka 95 consistently Wamezungumza juu ya habari ya Tume ya Taifa, Tume Huru ya Uchaguzi kwa Tanzania na kwa Zanzibar tangu mwaka 95, ukiacha wale ambao wale kama wasimami wa SADC waliosema uchaguzi ni huru na haki, wa EAC, wa SADC sijui kama walitoa taarifa. Nilisikia Rais Ramaphosa amempongeza Magufuli tu, lakini wa AU, wa Umoja wa Afrika, mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa yao. Kama nakosea mniambie.
Ndio.
Hawajatoa taarifa yao.
No, ni kweli.
Hawajatoa kwa sababu uchaguzi ule wanajua kilichotokea, lakini AU ni klabu ya nini, ya watu wa aina hiyo ya kina Museveni na nini. Kwa hiyo mambo haya mengine huwa hayasemeki kwenye vikao vile. Anyway, kuna a body of knowledge of reports, official reports za waangalizi wa uchaguzi wa ndani ya nchi, TEMCO, ile TEMCO ya kina Rwekaza Mukandala na Benson Bana,
Ndio. Ndio.
ambayo taarifa zao ukizisoma ni ma CCM kabisa, ma CCM kabisa, lakini bado wakija kwenye mapendekezo hawajaacha kusema kuwe na tume huru ya uchaguzi. Na tume huru ya uchaguzi manake ni kwamba utaratibu wa kuteua hawa makamishna ubadilishwe, wasio wateule wa rais kama ilivyo sasa. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndiye mtendaji mkuu wa tume asiteuliwe na rais kama ilivyo sasa. Lakini crucially, watumishi wengine wote wanaosimamia uchaguzi, wakurugenzi wa serikali za mitaa kwenda chini.